Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Awali ya yote naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri dadangu Ummy na Mheshimiwa Kigwangalla, mmekuwa mabalozi wazuri. Kweli hilo jina linawafaa. Na ni matarajio yangu Watanzania hasa wanawake na watoto wanatambua na wanajivunia mchango mkubwa ambao mnautoa kwenye wizara yenu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niende moja kwa moja kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri ukurasa wa 55. Anasema, maendeleo endelevu ya taifa lolote yanategemea uwekezaji katika makuzi, malezi, maendeleo ya mtoto. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, idadi ya watoto ni asilimia 51.6 ya Watanzania wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi ambazo zimepiga hatua zilifanya jitihada za makusudi kuhakikisha zinawekeza kwenye hii rasilimali watu. Kwa hiyo kwa hotuba hii Mheshimiwa Waziri, naungana na wewe kabisa kuwa ni jukumu letu kama taifa kuhakikisha kuwa tunawatengenezea mazingira mazuri hii asilimia 51.6, kwa sababu tunasema tunataka Tanzania iweze kufika uchumi wa kati, na hii ndio nguvu kazi ambayo itatusaidia sisi kuweza kufika hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na utafiti ambao umefanya na World Health Organization wakishirikiana na World Bank, wanasema taifa kama tunataka kuhakikisha tunawekeza kwenye watoto, umri ambao unafaa ni kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 2. Sasa Mheshimiwa Waziri, nikupongeze kwa kuleta takwimu hizi, imetupa picha kamili kuwa sasa zaidi ya nusu ya Watanzania ni watoto. Sasa ushauri wangu, ningependa turudi nyuma kwa kutumia huu utafiti na ushauri ambao umetolewa na World Health Organization. Turudi nyuma sasa tujue katika hii asilimia 51.2 ni watoto wangapi wako kwenye umri wa mwaka 0 mpaka miaka 2, kwa sababu hii ni critical age. Ndio maana wamesema kama taifa tunatakiwa kuanza kuwekeza hapo. Kwa nini tunasema ni critical? Kama hotuba yako ambavyo inaonyesha, mortality rate ya watoto wa mwaka 0 mpaka 2 ni kubwa sana. Tunapoteza watoto 21 kila watoto 1000 wanaozaliwa. Na pia umekiri kabisa kuwa udumavu ni tatizo kubwa sana kwa taifa letu. Tumekuwa na watoto ambao uelewa wao unakuwa ni mdogo sana. Na tunajua kabisa tatizo la udumavu linafanya mtoto ashindwe kufikiri, kutunza kumbukumbu na hata kufanya maamuzi, inawawea kuna ugumu mkubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tuna kazi kubwa kama taifa kuhakikisha tunalinda hawa watoto wetu ili tuweze kufikia malengo hayo ya uchumi wa kati. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo kwa serikali yatakuwa kama yafuatavyo. Kama tulivyosema, hii age ya mwaka 0 mpaka 2 ni critical, na tunataka tuwe na watoto ambao wataweza kuweza kugrasp hizi concept. Sasa kumekuwa na frustration. Mtoto anakwenda shuleni, mwalimu ameandaliwa, tumetengeneza miundombinu mizuri, lakini watoto hawa bado wanashindwa kugrasp hizi concept zinazofundishwa shuleni. Kwa hiyo kama serikali, kama wizara, naomba tupitie hizi sheria tuzilete hapa ili tuweze kufanya mabadiliko, na tunaweza tukaanza padogo tu. Hizi maternity leave tunazipuuzia, tunasema ziko vizuri, haziko vizuri. Ukiangalia nchi ambazo zimeendelea, kwa mfano Scandinavia countries, wanatoa kipaumbele kikubwa sana kwa mama wajawazito, si ndio? Wengine wanapewa hadi siku 480, sisi hapa bado ni siku 120. Siku hizi hazitoshi, kwa sababu tunatakiwa kumlinda huyu mama ili aweze kumlea mtoto wake vizuri. Na nipongeze juhudi za serikali za kuhakikisha tunatoa elimu kwa mama mjamzito juu ya lishe ya mtoto, lakini hii haitoshi, tunatakiwa kwenda mbali zaidi. Tumesema kuna viwanda.
Asante Mheshimiwa. Asante.
Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja, nitaleta mapendekezo yangu kwenye maandishi. Asante sana.